Woza woza my G's.
Saseni Mbogi True.
Tuko back again on the streets kubig up my youth na magaldem wanajituma kwa hustle na talanta zao.
Captain Tyson, tupeleke na Rieng.
Kwa majina naitwa Tyson Muruli, nachezea timu ya Ubunga FC The Mighty. Role yangu kwa hiyo team, mi ni captain. Saa my big role ni kupush team juu kitu yenye tunataka ni kuwin kitu. Si, kama si kuwin hakuna kenye tunataka, ni tu kuwin tu peke yake ndo tunataka. Kwanza unapata drugs inamaliza maplayer wengi, alafu tena juu wachezaji wana strive, hakuna msee mwenye anaweza wapush kuwapatia support juu kila msee anadhani tu ghetto ni mbaya, lakini ni wrong idea juu pale ghetto kuna talent. Sasa wanahitaji tu support, msee mwenye anaweza washika mkono wasatain yenye wanataka kwa life.
Kikipanda tunaua. Ua, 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 ua.
Dream yenye tuko nao ni kukula na talent yetu, hiyo tu, kukula tu na talent yetu. Tunahitaji tupate venye tunaweza kula na talent yetu, kila msee apate venye anaweza pata hata ka team ama venye saa wase wanaenda Spain at least. Hiyo itakuwa encouragement muhimu sana. Juu tunatarajia tukimaliza hii kitu wasee wapate venye wanaweza pia jisaidia kwa life. Juu ukipata team hiyo ni obvious utapata venye unaweza jisaidia, si kama wasee wa ghetto. Dream yangu kubwa ni kama boli itanisaidia maybe kupata kitu kwa life ni kukuwa businessman. Madem wanacheza fiti jo, au pia at least wanapatia madem wengine wenye pia wamekaa tu na talent zao huko chini, wanawapatia hopes wajue kwamba football pia ni ya madem, si ya machali pekee. Inawapatia hao madem wenye pia hawana imani kwa ball, wanawapatia fikra ingine pia ball inaweza lipa madem, haiwezi lipa tu machali pekee. Unajua huwezi pangia kitu yenye hujapata. So lazima tupate ndio tupangie ka tushaipata, hatuwezi panga ka tujaipata.
Tyson ako na responsibility ya kumake sure timu yake imewin. Ako very passionate about ball.
Ametushow talent inatoka from all corners of the country na vijana wapewe support na guidance ndio iweze kuwajenga.
Dream yako ni gani na ungependa kujengwa support aje? Tuchapie about your plans zenye uko nazo kwa talent yako on our SMS line yetu. Tuma story yako on 20308 ukitumia #MbogiTrue. Ku SMS ni free.
Sasa tucheki biashara ya Achieng ya kuuza snacks.
Kwa majina naitwa Wasonga Sheri na Chieng. Tuko Siaya, mtaa ni Pandi area. Na hawk njugu, njugu yenye imeshakaangwa tayari na simsim huwa pia natengeneza kando yake. Chenye naweza sema iliniinspire nikianza hii kazi. I used to stay with a relative when I was in Kisumu 2021, and staying with a relative is not easy because unapata anaweza kakupea shelter, food and the rest of the thing. Me as a girl child, I have to request for a lot of things, but I cannot get it the way I want. No. Sasa ilibidi nianze peke yangu mdogo mdogo. So nilianza na kitu kama blue band moja ya njugu. I sold it at a day, nikapata pesa yangu. Nikaendea tena Kimbo jioni yake. After that, I raised it to half of hiyo tin moja ya njugu. So nilikuwa nauzia mostly comrades and the staffs around the school compound. Mimi pia ni student. I've longed for going to for a greater institution when I finished my form for 2018. I had to stay at home because of my grading, because I could not, my grade could not take me to university direct. So considering with the parents I have, relatives I have, they could not consider me going for any institution. So they just left me there. Mimi pia na kichwa yangu ngumu nikaamua shule nitaenda. I assured them. Eh? So ile pressure, like they expected you to go for a marriage, vitu zingine zenye hata kama umeenda kujifunza kazi ya mkono ni kama una better mwenzako, unaona.
So mi nikawakazakaza hadi nikaongoja time yangu, nikaenda time yangu yenye ningefaa kujoin shule. Experience yangu kwa hii sector, it has been a lot to explain, but I just decided to do it because considering the pocket ya wazazi, I just find out that they could not cater for me much being in a college. Maybe nataka fee huku, I need rent. Sometimes hiyo rent pia haikuji time yenye nataka, unaona. Unaanza kuvurutana na landlord, unaona. Alafu vitu mingi kama mtoto msichana, maybe unaweza kuwa umejoin na, naweza kuwa nimejoin na nguo kama mbili tatu, kiatu pea moja mbili. Sasa naona my mates wanavaa vizuri sana, naona, kwani mimi na nilizaliwa kiasi na njia gani, unaona. So inabidi nimejituma. I have those things that I want, pole pole, mdogo mdogo, and until nimeona niko na 1 2 3, unaona. So those are things that motivate me to work hard. Niliamua sitaki ndoa kwanza, picturing my mates wenye walikimbilia ndoa, wameshazaa wakiwa kwao. So nilikuwa naona the kind of life they are living, hata kama mtu ako kwao na ameshazaa na mtoto, she has nothing to think of doing. Even if she's trying on doing something, it's failed, unaona. So I decided that let me try doing things so that if I fail, I learn from my failures, unaona. I cannot say that I'm not a lady, that I'm different from other ladies, no. I'm the same like them. People do approach me, men do approach me, unaona. We have some weaknesses around. So inabidi ina depend na vile we mwenyewe unaji organize, vile unaji handle, unaona, vitu kama hizo. I've seen my fellow mates, unapata alishajifungua, mwenye alimpachika hiyo mimba pia aliringa majukumu. Sasa inabidi ame struggle up akiwa peke yake hivyo. Pia unapata pia due to hard times of life, unapata bado haja learn lesson, unaona. Anapata tena mpoa mwingine, anampea ya pili. Sasa mzigo ni kwake. Sasa hivi vile nimemaliza course yangu ya food and beverage, I might not know, naweza pata nimeandikwa kazi ile inajipa vizuri, unaona. But mimi kama kivyangu, mimi vile nafanya hii yangu, ningependa at least in future kama naweza pata hata kazi, kama inaweza jipa vizuri ni save save, so that at least mi pia nijenge cafe in future iko included na nuts. Sitaki kuacha nuts nyuma, unaona. A cafe yenye can run to a busy place, yeah. My final word to my fellow youths in this country, ningependa kuahidi tafadhali mjitume. Unaweza kuwa umeenda pale shuleni, umesomea pale ile kosi yako, umejiamini ya kwamba ukitoka hapo utapata job. Kazi unaweza pata, lakini mimi naweza sema kazi za mkono huwa zinajipa. Ukijiamini, kama ni penye inaleta vizuri, unaongeza tu mkono, unaongeza bidii na kazi inaleta.
Kazi safi sana ya kuuza njugu na simsim ya Achieng akiwa in Siaya.
Alianza hii kazi ndio aweze kusimamia her personal needs, na hii kujituma ndio inamjenga.
Ako na mipango ya kuandikwa kazi akimaliza shule na through hii kazi asave na aset up cafe na aendelee kuuza nuts.
Tuchapie story yako yenye ni inspiring kama hii pale kwa SMS line yetu on 20308 ukitumia #MbogiTrue. Na ni free.
Welcome back. Simon, tuchapie about bizi yako ya matunda.
Nilikuwa nafanya business ingine ya hawking. Wakati nilikuwa natembeza vitu nafanya hawking. Siku moja nilikuwa naomba Mungu siku moja nipate kazi kama hii ya matunda. Nilikuwa naipenda sana kwa roho yangu.
Sasa wakati nilisave kidogo kidogo, nikapata pesa ya kuweka matunda, nikaanzia kidogo kidogo, nikaanzia kidogo kidogo kidogo. Ndio maana nimefika mahali hapa niko sasa. Biashara yangu inanifurahisha kwa sababu huwezi kosa kuuza. Juu ni vitu za kukula, lazima uuze. Vitu za kukula huwa zinatembeanga sana. Kwa hii biashara yangu ndio wateja wafurahie, natafuta zile vitu quality. Customer akinunua kitu kizuri leo, kesho yake atakujia tena. Hii kazi kitu ya kwanza imeniajiri mimi mwenyewe, niko na wafanyakazi kama watatu nimeajiri, na tena inanisaidia kukula na vitu zingine na basic need natoa hapa kwa hii kazi yangu. Hii kazi kujua una make profit aje ni kunalingana venye unanunua nini hizi vitu. Ukijua kitu unanunua bei fulani, unajua utauza bei fulani. Unajua faida ya hii kitu. Hiyo ndio maana, hiyo ndio huwa na make profit yangu namna hiyo. Kwa hii biashara yangu kitu nilifanya ikanichoma ni kwa sababu sikuwa na ujuzi ya hii kazi. Juu ukiwa mgeni unaweza leta vitu zingine na hazitembei sana. Kuna vitu huwa zinatembea sana na zingine zinaenda pole pole. Sasa unaweza chomekea hapo katikati. Nyinyi vijana mko hapo nje, kama mnataka kuanzia biashara kama hii yangu, lazima kitu ya kwanza uwe na passion. Ukiwa na hiyo passion, utaweza kufanya kazi yako vizuri sana, na ukiwa umependa na roho yako yote bila kulazimishwa na mtu. Namba 2, lazima usikilize wateja venye wanakuambia. Ndio wateja, kwa sababu wateja ndio wabosi wako. Kitu kingine unastahili uzingatie ni uwe msafi na pia kazi yako iwe safi. Nataka kuongea na vijana wako kwa nyumba. Niwaambie maisha ya siku hizi ni kujituma. Lazima ujaribu kung'ang'ana. Ujaribu kufanya kazi yoyote unayoweza ipata. Ndio ujaribu kujikinga kimaisha.
Simon alianza kama hoka, akaweka savings na sasa ndio hii biashara yake.
Through hii hustle, anaweza kumeet all his needs na pia kupea vijana wengine job. Well in, Simon.
Ametujenga tips on kuanzisha biashara. 1. Kuwa na passion. 2. Sikiza wateja. Na 3. Tupende usafi. Tujitume watu wangu.
Uko na tips gani inaweza jenga vijana on biz? Tuchapie pale kwa SMS line yetu on 20308 ukitumia #Mbogi2. Kumbuka, ku SMS ni free.
So my name is Rita Juma.
So naitwa Mafuvu Baby pande ya Sebene.
Hii group yetu ya military tulianzanga kitambo na tulianza tukiwa wachache tu. Sasa tuko team but tulianzanga tukiwa wawili. Na tuna practiceanga pale fedha. Tulikuja pamoja kwa sababu unaweza pata madancers wengi huku nje. Okay, madancers huku nje ni wengi. Sasa sisi tukaamua tukuje kimoja ndio sasa tushikane na tuwaambie watu wengine wenye wako na talanta kama hii yetu wanaweza. Sisi kama military benefit tumeona kwa hii group ni venye tunasaidiana na tuko na umoja, na pia tukipatana ku practice, yani inatupea moyo, tunasema yani we can do it. Yeah. Okay, hii group ya military iko set up kiyote. Yani kila kitu ni biashara, ni hobby, ni talanta bado yote. Biashara kwa talanta kwangu inanipeleka poa juu na kulia kote. Naweza enda ni dance mahali nione hii ni gig, saa zingine nakuja na una dance mahali na kuwa ni kama unajimarket. Kwa mayouth ambao wanataka kufanya talanta yao ikuwe biashara, yani keep focusing na pia ujitume. Juu kwa hii enyewe hii Kenya tuko sahi lazima tujitume. Kama youth lazima ujitume na utie bidii kabisa na uombe Mungu. Kitu ya kwanza uombe Mungu kwanza ndio utie bidii. Juu bila Mungu hauwezi tia bidii.
Experience yangu kama dancer mimi niko sawa. So naongeza bidii, pia najituma kwenye mazoezi. So inanipatia energy inapokuwa labda napata kazi, naingiza pesa, hivyo ni hivyo tu, hamna mambo mengi.
Mi nitasema kwa experience yangu kama dancer as a lady, okay, iko na challenges mingi juu mimi ni dem, juu obvious wasee huku nje wanajudging madem sana wakiona dancer, huyo anakaa sijui aje, yani wanajudge dem huku sana kuliko machali, unaona? But mi experience yangu kwa side ya magirls yangu imekuwa tu fiti na nashukuru Mungu. Okay, as ladies, na kama unataka kutumia talent yako kujiuza, Yani lazima you work smart na ujue huku nje yenyewe hakuchekeshi. Hakuchekeshi. Na pia challenges kwangu mi side yangu, unaweza pata maybe mzazi hataki, unaweza pata pia marelative wako kuna wenye wale wanakusupport na kuna wale wenye wanaona hii ni kazi bure unafanya. So mi kwangu nasemanga heri niombe Mungu na nitie bidii na nijue tu hii ni talanta yangu na hii ndio nakulia.
Unakutana na mambo mengi sana katika talenti zetu. Unakuta mtu anakudharau, anakuchukulia poa. So tunakaza moyo sana kupambana. So mimi malengo yangu ni kumwomba Mungu. Cha kwanza namuomba Mungu ili nifike mbali, ni move nitoke hapa nilipo nifike mbali.
Mimi pande yangu kwa dream zangu mi nataka tu siku moja yani ni prove tu wase wa kwetu wrong. Yani ni waone tu wenyewe talanta ina work. Juu hii Kenya yenyewe talanta work, si ati work. Juu ndio watu wanakulia hapo. Mtu unajaribu kazi lakini una kazi hapana. Kama uko na talanta itumie.
Kazi safi sana ya dance Rita Juma, Mafubu Baby na timu yenyu.
Waliona importance ya young people kukuja pamoja na kuform dance group, na hiyo ni definition ya kujengana.
Tumeona ukijituma unaweza tumia talent yako kama biashara pia. Talent works na pia inalipa. Leo tunakafungia hapo wadau.
Kama show imekunice, share opinion yako pale kwa SMS on 20308 ukianza na #MbogiTrue.
Kumbuka SMS ni free.
Asanteni for joining us. This has been Shujaaz TV, Do na Talent.
Do na talent.